Na utaratibu huu tunajenga mazingira ya kuja kuleta vurugu ambayo itahatarisha amani yetu. Nimesikiliza maelezo ya serikali, lakini hayakutosha. Haiwezekani kwamba wananchi waamini kwamba walioenguliwa walikosea, tena kwa maelfu, lakini wanaoenguliwa ni wa upande mmoja, kwamba kuna vyama ambavyo wanachama wake wanajua wanafuata masharti na kuna vyama ambavyo hawafuati. Tunazungumzia Watanzania wa kawaida hawa. Haiwezekani, na wala tusije tukadanganyika kwamba kuna maelezo sababu kuu watu kuenguliwa ni kwamba hawakufuata masharti. Tutakuwa tunajidanganya kama tukiamini hivyo. Haiwezekani kwamba inatokea kura bandia zilitokea 2020, imetokea mwaka huu. Kama nilivyoeleza zamani, kura bandia zilikuwa zinaandaliwa na wagombea. Kura bandia za sasa ukiangalia kwa makini zimeandaliwa na wasimamizi wa uchaguzi, kwa sababu ukiona waliokuwa wanagombea, haiwezekani mgombea kuwa mwenyekiti wa kitongoji aweze kuandaa kura za bandia, ama hata anayegombea mwenyekiti wa mtaa ama wa kijiji. Hawana uwezo huo kwamba waandae kisha ipigwe muhuri, watafute muhuri wapige. Dalili zote zinaonyesha hizi kura bandia zimeandaliwa na wasimamizi wa uchaguzi, na hakuna maelezo ambayo yametolewa ili kwenda kwendaje tukawa na kura bandia. Na hata wakati wa mchakato wengi umesikia malalamiko mengi tu kwamba wanakwenda watu kuchukua fomu, ofisi imefungwa. Wanakwenda kurudisha fomu, ofisi imefungwa. Nasema kwa haya nayoyaona, tunajenga mazingira ambayo huko baadaye yanaweza kuleta vurugu ambayo itahatarisha amani yetu. Nazungumza haya kutokana na uzoefu. Mimi katika utumishi wangu wa umma kwa sehemu kubwa nilikuwa ni mshauri wa mambo ya sheria. Na haya ninayozungumza, kila uchaguzi ulipokuwa ukifanywa, tathmini inafanywa. Kama kuna kasoro zinasahihishwa. Tulikuwa tunahusika. Ofisi ya mwanasheria mkuu ilikuwa inahusika. Kwa hiyo nilikuwa nafahamu. Sasa imebadilika. TANU na baada ya CCM, sera yake ilikuwa kuhakikisha kwamba mwananchi anatumia haki yake, na ninavyofahamu haijabadilika. Lakini matendo ambayo tumeona ni kuingilia haki ya wananchi katika kushiriki katika uchaguzi. Tulipopata uhuru, siku ile ya bendera inateremka inapanda, Captain Nyirenda alikuwa Kwenye kilele cha Kilimanjaro, akaweka mwenge kule. Nadhani wote mnafahamu ujumbe wa mwenge. Ulikuwa unasema hivi: mwenge ule umulike ndani na nje, ili kuleta matumaini mahali ambapo kuna kukata tamaa, ulete upendo mahali ambapo kuna uadui, ulete heshima mahali ambapo kuna chuki. Ndio ujumbe wa mwenge huu. Na kwa msingi huo nchi ilijenga umoja, mshikamano na tukawa na amani. Tujiulize Watanzania, hivi ule ujumbe wa mwenge bado upo? Sasa hivi hatuna watu ambao wamekata tamaa, hatuna watu wenye uadui, hakuna watu wenye chuki, kwa sababu mchanganyiko huo ndio unaweza kuwa chanzo cha vurugu. Ninavyosema, nazungumza kutokana na uzoefu. Tuliporudisha mfumo wa vyama vingi, uchaguzi wa kwanza ulifanywa mwaka 95. Kwenye uchaguzi ile yalitokea matatizo makubwa sana Zanzibar, yakaleta mgawanyiko Zanzibar, kukawa na uadui, kukawa na chuki. Baadhi yetu tukaona ile, mimi nilikuwa ni mmoja wapo, mimi, marehemu Mbita, marehemu Tandao, tukaona tujaribu kutoa ushauri kwamba viongozi wasiache hali ile iendelee, kila mmoja kwa utaratibu wake. Tulipogundua wote tunafanya ile, kaa tukazungumza, mwenzangu akaniambia badala ya kila mmoja kwenda, tukuachie wewe, una nafasi nzuri ya kuonana na viongozi. Nikaanza kujaribu kuwashawishi viongozi, hali hii ni mbaya Zanzibar, watu wanachukiana, hata ndugu wanasusiana. Haikuwa kazi rahisi. Commonwealth walikuja wakajaribu, ikashindikana, wakaondoka. Baadaye nadhani mwaka 98 Commonwealth wakaombwa kurudi kujaribu kusaidia. Chief Anyoku ambaye alikuwa katibu mkuu wa Commonwealth, kabla hajaja aliwasiliana na Mwalimu apate ushauri wake. Mwalimu akamuencourage aje kusaidia, lakini akamwambia ukifika Dar es Salaam mtafute Warioba, amekuwa anashughulikia, naweza akakusaidia. Chief Anyoku alipofika hapa alinitafuta, poniuliza nilichofanya, nilimpa faili langu, akasoma kazi niliyokuwa nimefanya kwa miaka miwili, akaomba atumie hiyo kama mwanzo. Nikamkubalia, nikasema basi mimi najitoa na kuachia Commonwealth mshiriki. Akasema hapana, nataka tushirikiane. Kwa hiyo akamleta msaidizi wake, alikuwa anaitwa Moses Anafi, na akamwambia afanye kazi na mimi. Commonwealth walifanya kazi ile kwa kushirikiana na mimi, na watu wa Zanzibar wanafahamu mikutano mingi nilikuwa naifanya mimi. Watu wa CUF akina Jussa mkiwauliza takubali, nilikuwa nakwenda Zanzibar nakutana na ujumbe wa CUF Masons pale. Wakati mwingine Wanakuja nyumbani, tunafanya mkutano nyumbani kwangu mpaka mwisho wa 96 mwaka ukafikiwa. Lakini kwenye uchaguzi wa 2000 wakaacha kabisa yale makubaliano, matatizo yale yale yakatokea tena, akawa makubwa zaidi. Wakati huo mimi na Mbita tukaona tena tujaribu kusaidia. CUF wakatangaza mwisho wa 2000 kwamba watafanya maandamano. Serikali ikasema haitaruhusu maandamano. Mimi na Mbita tulikuwa Arusha, tukawatafuta watu wa CUF, tukampata Hamad Rashid, nadhani mpaka muda mfupi uliopita alikuwa ndiyo mwenyekiti wa chama cha ADC, alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya CUF. Tukamwomba afikishe ujumbe kwenye kamati kuu ya CUF kwamba waahirishe maandamano yao ili kuwe na mashauriano, tuone naweza kupata mwafaka vipi. Kweli alifikisha ujumbe kwenye kamati kuu ya CUF, lakini baada ya kusikiliza wakatujibu kwamba hawawezi, wameonewa vya kutosha, wenyewe wataendelea na maandamano. Tukawa na wasiwasi, tukaona tupeleke ujumbe serikalini kuomba serikali iruhusu maandamano yale, lakini yasimamie, kusiwe na vurugu. Serikali ikakataa. Takumbuka tulitoa tamko tukiwa Arusha kusema kwamba tumeomba CUF waahirishe maandamano, wamekataa. Tumeomba serikali iruhusu maandamano, imekataa. Sisi tuna wasiwasi kama pande hizi mbili kila mmoja atasimamia, atakaa kwenye msimamo wake, inaweza kutokea madhara kwa wananchi na mali zao. Haikupita muda, ikatokea CUF akaandamana, serikali ikawashughulikia, tukapoteza maisha ya watu 75 na wengine mamia wakakimbia nchi. Kwa mara ya kwanza tukawa na wakimbizi nje ya nchi. Baada ya hapo jitihada zilifanywa na wanaendelea. Ilikuwa ngumu sana kuweza kuwashawishi CCM na CUF wakae kuzungumza kupata majawabu. Wakati wa Rais Salamini ametoka, amekuja Rais Karume. Uhusiano wa CUF Zanzibar na CCM ilikuwa inaona ni kama tunavyoona uhusiano wa sasa kati ya CCM kwa upande mmoja na Chadema, ACT Wazalendo na CUF upande wa pili. Mle ulikuwa unaona kuna watu kabisa wana uadui, hawataki kuzungumza, wana chuki, lakini pole pole kaambia muone Zanzibar inavyokuwa. Kama nyinyi wakubwa hamzungumzi, amani Zanzibar haitakuwa. Ikafika mahali viongozi wale wawili, Karume na Maalim Seif, wakaacha maslahi ya vyama vyao, wakaangalia maslahi ya Wazanzibari, wakazungumza, na ndiyo matokeo yake mnayo serikali ya umoja wa kitaifa ikarudisha umoja. Sasa naiona hapa uhusiano huu, tusipopata njia ya kumaliza matatizo haya, Tutakuja kufikia hali kama Zanzibar ilivyofikia miaka ile ya 2000. Nimeona, naamini, nimeona, nilikuwa nasema gazeti moja limesema nakuja kujilipua, na linasema kwamba lina speculate nini nitakuja kuzungumza, matatizo yapi, na kwamba nimezima simu yangu. Sikuzima simu yangu, na kwamba sijui amezungumza na wana CCM. Nimezungumza na watu wengi tu pamoja na wana CCM wenzangu. Tunao wasiwasi, tunao wasiwasi mkubwa, na mkiona kwa kweli haya matatizo sio matatizo ya CCM, sio matatizo ya CCM hata kidogo, ni matatizo ya serikali. Ni kama serikali imejitenga na CCM, kwa sababu mmeona matamko ya kiongozi msemaji wa chama, katibu mkuu. Yeye anajua msimamo wa CCM, toa nafasi kwa wananchi watumie haki yao. Alikuwa anajua haya madogo madogo sio ya kuzuia, na amesema hivyo, sio kwamba anajisemea, hapana, amezungumza na mwenyekiti wao. Kwa hiyo msimamo wa CCM haikuwa kama wanavyofanya wasimamizi wa uchaguzi. Sasa katika haya wanayofanya kwenye utaratibu, lakini pia matumizi ya vyombo vya ulinzi na usalama katika chaguzi zetu tulizofanya ama mkusanyiko yoyote, polisi kuwapo ni kawaida, wanakuwapo kuhakikisha kuna usalama. Lakini kwenye mchakato huu vyombo vya ulinzi na usalama viliandaliwa, waliambiwa mapema wajiandae kuzuia vurugu yote itakayotokea. Polisi waliambiwa wajiandae, na hata jeshi waliambiwa. Hii ina hatari kubwa sana. Mchakato wa uchaguzi imekuwa kama hali ya hatari, kwamba mnajiandaa, kuna hali ya hatari, unaandaa vyombo vya ulinzi na usalama. Vyombo vya ulinzi na usalama, ukichukua polisi. Kwanza nianze na jeshi. Ni muhimu tusiingize jeshi la wananchi katika mambo ya kisiasa. Ni muhimu sana. Jeshi letu tangu lianzishwe limefanya kazi nzuri sana, na naweza kusema kwa sasa hivi katika nchi yetu, kama kuna taasisi ambayo inafanya kazi kwa uaminifu wa nchi hii, kwa uadilifu, kwa uzalendo, kwa nidhamu, ni jeshi la ulinzi. Ndiyo taasisi peke yake iliyobaki. Hawana kamba kule kwamba unakula kwa urefu wa kamba yako. Hawana. Wenyewe wanafanya kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa uzalendo na kwa nidhamu. Na Watanzania tumekaa hivi tunaona amani hii, nadhani hatuelewi kazi kubwa iliyofanywa na jeshi letu. Tumepata uhuru tukaamua kusaidia nchi ambazo zilikuwa chini ya ukoloni. Ukichukua mpaka wetu Toka Mozambiki, vita Malawi, Zambia, kipindi kile ilikuwa ni mpaka wenye hatari, kwa sababu maadui wale walikuwa wanatufuatia. Mimi kwa uzoefu, mwaka 68 nilikwenda nikiwa mwanasheria, nilikwenda kuendesha kesi Mtwara. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda Mtwara. Sasa wakati nikiwa kule, nikapenda nitoke nione hali ya sehemu ile. Niliambiwa siwezi kutoka vile kwa sababu eneo hilo lilikuwa ni eneo la hatari. Na wakati huo ndio Farm 17 pale Nachingwea natoa mafunzo ya kijeshi watu wa Mozambiki. Tulitoka hata kwenda Mikindani kwa kusindikizwa na jeshi. Wakati ule General Kimario akiwa bado captain ndiye alikuwa kule, anatuangalia anasema ni lazima tuhakikishe mnakokwenda kuna usalama. Nilikwenda Songea, nimetumwa niende Mbinga na Mbamba Bay. Nilisindikizwa na gari la jeshi kwa sababu eneo lote hilo lilikuwa ni eneo la hatari, lakini jeshi letu likadhibiti, maadui hawakuweza kuingia. Unajua, tangu uhuru wa Kongo, Burundi, Rwanda kumekuwa na machafuko. Watu wananchi huko walikuwa wanakimbilia huku na wengine wanaingia na silaha, wanataka kupanga kuendeleza mapambano yao kutoka nchini kwetu. Jeshi letu lilidhibiti kabisa mikoa hiyo kuanzia Katavi, Kigoma, Kagera, kwa salama kabisa. Mnajua chokochoko iliyotokea Uganda na mnajua kazi iliyofanya jeshi. Tulipoteza vijana wengi, wale wameapa kufia nchi na walifia nchi, wanafanya kazi nzuri. Sasa tusije tukawaingiza kwenye haya matatizo ya kisiasa, wananchi wakaanza kuwaona nao wanapendelea upande mmoja. Mimi ningeomba kabisa jeshi la ulinzi lisije likaingizwa kwenye mambo ya siasa, sio kazi yake. Kazi yake ni kulinda usalama wa nchi. Polisi ni chombo muhimu sana, ndicho kinalinda wananchi na mali zao, na kinatakiwa kifanye kazi na wananchi wote. Katika miaka michache iliyopita tumeliingiza jeshi la polisi katika siasa, linatoa matamko ya kisiasa, na hii italeta mgawanyiko. Wananchi watagawanyika. Kuna wale watakaoona jeshi la polisi ni adui. Tusifike hapo, tuliache jeshi la polisi lifanye kazi zake za kawaida. Na bahati nzuri, Rais aliona malalamiko ya wananchi, akaona wananchi wamepoteza imani, akaunda tume. Tume ikaleta mapendekezo mazuri sana na ikapendekeza jeshi la polisi liache lifanye kazi yake. Lakini sasa hivi tunaliingiza katika siasa, tunaliingiza katika siasa. Lakini mjue polisi wale ni raia wa kawaida. Ikifika kwenye mambo ya siasa wana mawazo yao. Wakienda kupiga kura, kila mmoja ana penzi yake. Ukianza kuwaingiza humu mle mle watagawanyika, na chombo kikubwa kama polisi kugawanyika kuna hatari. Na hili nalo nasema kwamba ni serikali Ndiyo inaingiza polisi katika siasa, sio CCM. Wote mliona yaliyotokea Mbeya. Mmoja kati ya wale wa mwanzo waliozungumzia alikuwa katibu mkuu wa CCM. Hakutaka jeshi litumike vile, akasema wale waachiwe, tuwe na mazungumzo. Sasa nadhani tumefika mahali tutafute njia, tusiendelee na utaratibu huu. Lakini ninavyoona, ukiona mjadala wote uliofanywa tangu 2019 mpaka sasa na imani iliyokuwapo kwamba uchaguzi wa mwaka huu hautafanana na ule wa 2019, lakini ukatokea matokeo yake ni vile vile. Uchaguzi wa mwaka kesho, kama tusipochukua hatua huko, utakuwa kama huu uliopita. Kwa nini? Tume itakayosimamia uchaguzi wa mwaka kesho ni ile ile iliyosimamia uchaguzi wa 2020. Maana sioni dalili, pamoja na sheria kupitishwa kwamba uwe na tume tofauti, sioni dalili kama tume hiyo itaanzishwa kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo ni tume hii itakayoendesha uchaguzi wa mwaka kesho. Watakaosimamia ni wale wale ambao wako chini ya TAMISEMI. Uongozi wa kisiasa ni ule ule ndani ya TAMISEMI. Sioni kama hawakusikiliza haya yaliyosemwa katika kipindi chote, wakarudia yale ya zamani. Hata mwaka kesho watafanya vile vile. Tutakuta watu wanainguliwa wengi tu, tutakuta kura za bandia na mengine yanayofanywa. Tukifanya hivyo, tunaweza kufikia hali iliyotokea Zanzibar. Sasa ni lazima kama taifa tuone nini tunaweza kufanya katika kipindi hiki, haya yasiendelee. Moja ni kumwomba Rais kwa kweli achukue hatua kubwa. Haya matatizo tuliyonayo kwa kiwango kikubwa yalitokana na awamu ya tano. Rais Samia alipoingia alirithi yale matatizo, lakini alikuwa na courage ya kufanya mabadiliko. Yeye ndiye alianzisha mazungumzo kati CCM na vyama vingine ili tufikie mwafaka, mpaka akaleta 4R. Haikuwa kazi rahisi, lakini akaweza kukubaliana na ushauri, akaondoa kizuizi kile cha kuzuia mikutano ya siasa, kuzuia maandamano na pia hata vyombo vya habari. Akalegeza masharti, kukawa na uhuru. Watu walikuwa naogopa, wakawa na uhuru. Ni kazi nzuri sana aliyoifanya rais. Hakuishia hapo, aliendelea na mazungumzo mpaka ikafika mahali akasema, nadhani wamefika mahali sasa wataunda chombo ambacho kitashauri ili tuje tumalize matatizo yale ya katiba. Alisema kwenye mkutano wake wa mwisho na vyama vya siasa. Watu wakangojea chombo kile kiuzwe. Badala yake ikatokea kwamba wanasema haiwezi kufanyika mpaka itolewe elimu ya katiba kwa wananchi. Mpaka sasa sijaona elimu hiyo inatolewa. Nadhani ilikuwa ni mbinu ya kuzuia kuendelea na kile alichokuwa akifanya rais. Aliona maeneo mengine. Nimetaja hilo la vyombo vya ulinzi na usalama. Aliona aunde tume, akaunda tume ya haki jinai. Aliona wananchi walivyokuwa wakisumbuliwa mambo ya kodi, akaunda tume ya kuangalia mambo ya kodi. Hata mahusiano yetu na nje, aliunda tume kuangalia sera yetu ya mambo ya nje. Unajua kipindi kile yalitokea mengi, maamuzi yalitokea mengi, na matokeo yake tumepata hasara kubwa sana. Mali yetu huko nje imeshikwa, tumeshtakiwa mara nyingi kwa maamuzi yale. Amefanya hivi, alikuwa anakwenda vizuri tufikie maamuzi. Sasa hii imetokea, imeturudisha nyuma, imeturudisha nyuma. Mimi nafikiri pamoja na hali ngumu, bado rais anaweza kusaidia. Pili ni vyama vya siasa. Vyama vya siasa tunaweza kusikilizana?
Kamera zita basi.
Vyama vya siasa sasa hivi uhusiano sio mzuri. Ninaposema kuna watu wamekata tamaa, kuna watu wana uadui, kuna watu wana chuki, hawaaminiani. Lakini ni muhimu vyama vya siasa viangalie maslahi ya taifa badala ya kuangalia maslahi yao peke yao, na wafanye juhudi. Itakuwa ngumu kuaminiana, kuzungumza bado. Nasema nazo tuzungumze, tupate mwafaka, tuepushe haya mambo. CCM kwa kuwa imeonyesha kupitia katibu mkuu wake kwamba haikubaliani na mambo haya mengine yaliyotokea. Mimi na hakika CCM haikubaliani na kuingua kiholela, haikubaliani na kura bandia, haikubaliani na vurugu yoyote ile. Lakini katika uchaguzi huu tumepoteza maisha ya watu. Haikubaliani na matumizi ya vyombo vya dola kama vinavyotumika sasa. Sasa na wenyewe waende wakae, waamue, na wana uwezo, wanaweza na wana rasilimali watu mle, na hasa wale viongozi wastaafu wa chama. Bahati nzuri kwenye katiba ya CCM kuna kikao rasmi cha viongozi wastaafu wa chama, wote wale ambao wamekuwa wenye viti, wote wale ambao wamekuwa makamu mwenye viti, wana nafasi yao kama kikao cha kitaifa. Wanaweza kukutana wakiona kuna tatizo, wakakutana wakaweza kushauri chama, ama chama kinaweza kuwaita kupata ushauri wao. Na tunayo hazina kubwa sasa hivi. Tuna Rais Kikwete, yeye alikuwa mwenyekiti wa CCM. Tuna makamu wenye viti wengi tu kwa Zanzibar, wote marais wastaafu wa Zanzibar wamo katika kikao kile. Yupo Rais Salimini, Rais Karume, Rais Shein.
Kwa upande wa bara tunao makamu wenyeviti wastaafu nadhani wanne hivi. Tuna Pius Msekwa, tuna John Malecela, tuna Philip Mangula, tuna Abdu Kinana. Wamo katika jopo hili. Hawa ni watu wenye uzoefu mkubwa sana. Ukimchukua Msekwa kwa mfano, Msekwa ana uzoefu mkubwa sana. Yeye amefanya kazi ngazi za juu katika kila eneo. Alikuwa katibu wa bunge ambayo ilikuwa inashughulikia mambo ya uchaguzi wakati ule. Kwa hiyo anajua mambo yetu. Baadaye akawa spika kwa muda mrefu. Alikuwa katibu mtendaji wa CCM, baadaye akawa mwenyekiti. Kwa hiyo anakifahamu chama vizuri sana na sera zake. Alikuwa katika serikali, alikuwa katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu. Mimi nimeingia kama waziri mkuu, nimemkuta Msekwa ndiye katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu. Amefanya kazi TAMISEMI kama mkuu wa mkoa. Kwa hiyo kila eneo ana uzoefu mkubwa. Wala Zanzibar nao ukimchukua Karume, haya ninayozungumza Karume anayafahamu sana, na yeye ndiye na Maalim Seif waliweza kuchukua hatua wakaleta hali nzuri Zanzibar. Hawa wanaweza kuwashauri. Vyama vya upinzani watakuwa wanasema tunazungumza, huwezi kuamini CCM, huwezi kuamini serikali, kwa hiyo hatuzungumzi. Hapana. Tatizo hilo lipo, lakini wachukue maslahi ya taifa. Kama kuna muhimu wa kuzungumza, zungumze, tuepuke. Mimi naogopa kabisa tukiendelea hivi, amani tulionayo itavunjika. Na hakuna kitu ambacho ni cha msingi katika nchi hii kama amani tulionayo. Na amani hiyo inatokana na umoja na mshikamano wetu. Tukianza kuvuruga umoja wetu, tukianza kuvuruga mshikamano wetu, amani yetu itatutoka. Kwa hiyo mimi nikushauri tu kwamba kwanza tujue tunalo tatizo kubwa. Pili, kwa kiwango kikubwa tatizo hili linatokana na vitendo vya serikali, na serikali ichukue hatua, isijenge mazingira ambayo yanaweza kuletea vurugu. La tatu, viongozi wote wa siasa bila kujali wawe tayari, wajue tuna tatizo, wasikazanie tu maslahi ya vyama vyao, wakazanie maslahi ya taifa. Tusifikiri kwamba demokrasi, maana nasikia wanasema chama hiki kilijiandaa, vyama vingine havijajiandaa. Ni juu ya serikali kuandaa wananchi, sio vyama. Kwa hiyo jukumu kubwa liko kwa serikali. Na wakubali kwamba tunalo tatizo na wachukue hatua ambazo zinaweza kusaidia tatizo. Labda niishie hapo. Sijui kama tachukua maswali, hata maswali yakija tukazania, msije mkaniuliza mambo mengine nje ya haya niliyozungumza. Yatakuwapo mengine tutakuja kutafutana baadaye.